WAY TV.
Mwangalia Yanga alivyoanza, anapigwa anachomoa, tena anachomoa mtu mmoja. Na ndio maana niliwaambiaje, anayeshinda leo ndiye bingwa wa NBC na tayari bingwa kaonekana.
Kwa hiyo ina maana Yanga tayari ni bingwa wa ligi kwa kushinda leo.
Yaani sijaona kumzuia tena. Quality ya wachezaji wa Azam, yaani ubora waliokuwa nao na wamepoteza katika mechi ya leo. Kiukweli Yanga ni bingwa.
Bado hajacheza mechi lakini na Simba huyu.
Simba hana uwezo wa kumzuia Yanga huyu. We acha masiala, huu ni moto wa kuotea mbali.
Mchome.
Nisikilize, angalia quality aliyoonyesha. Angalia wachezaji walipoperform moja moja. Unaamini kweli Yanga kuna kitu anakihitaji.
Kwa hiyo ina maana hata kina Chama hawezi kuwasumbua Yanga kweli?
Chama hawezi kumsumbua Yanga. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba huwezi kulinganisha. Yanga na wachezaji ambao wanajituma, wanamwagika jasho kwa niaba ya timu yao. Na unaangalia leo Aziz Ki alikuwa tayari kufa uwanjani kwa niaba ya point 3.
Kwa hiyo unadhani kwa matokeo hayo unaweza tukasema kwamba ile mijadala kwamba kati ya Aziz Ki na Chama nani bora inaweza ikafutwa kwa siku ya leo?
Yaani ishafutika, Aziz Ki ni bora. Nisikilize. Yule jamaa hachezi na jukwaa. Yule jamaa anacheza mpira, jukwaa ndio mnamshangilia. Na hiki ndio kitu nilichokuwa nasema. Wachezaji wa Yanga hawachezi na majukwaa. Wanacheza mpira, jukwaa linashangilia. Unaona kilichotokea. Yanga kafungwa na bado ameonyesha ubora alionao.
Kwani kuna watu ambao bado wanacheza na majukwaa kwenye timu zingine?
Wewe hujaona kwenye mechi zetu. Hujaona kwenye mechi zetu wachezaji wetu mabisho. Na ndio maana nilikuwa nasema wana kitu cha kujifunza kwa wachezaji. Jitihada na uwezo binafsi umeamua matokeo ya leo.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Simba wajifunze kwa Yanga.
Jitihada kujituma, waache ubisho, waache kucheza na majukwaa. Wachezaji wetu acheni kucheza na majukwaa. Leo unaangalia Yanga alikuwa anapigwa, wanapambana, wanachomoa, wanapambana, wamechomoa hadi wanapata pointi 3. Ilikuwa sio kitu rahisi.
Kesho mna mzigo pale Misri, vipi? Mnautua au mnaondoka nao?
Ile imeisha. Game ya Misri imeisha.
Imeisha kwa maana ipi?
Yaani nadhani hata sasa hivi Simba wanajiandaa na mechi zijazo. So ile ishaisha.
Ile game kipa Yanga unadhani wangeweza kutoboa?
Al Ahly anavyocheza hapa kwa Mkapa na Yanga hii, oya angekufa goli kibao. Mimi nawaambia quality ya Yanga ina uwezo wa kumfunga Al Ahly nje ndani.
Bwana.
Hatari.
Shukrani sana.
Aina muangalia Yanga alivyoanza, anapigwa anachomoa. Tena anachomoa mtu mmoja. Na ndio maana niliwaambiaje, anayeshinda leo ndiye bingwa wa NBC na tayari bingwa kaonekana.
Kwa hiyo ina maana Yanga tayari ni bingwa wa ligi kwa kushinda leo.
Yaani sijaona kumzuia tena. Quality ya wachezaji wa Azam, yaani ubora waliokuwa nao na wamepoteza katika mechi ya leo. Kiukweli Yanga ni bingwa.
Bado hajacheza mechi lakini na Simba huyu.
Simba hana uwezo wa kumzuia Yanga huyu. We acha masiala, huu ni moto wa kuotea mbali.
Mchome.
Nisikilize, angalia quality aliyoonyesha. Angalia wachezaji walipoperform moja moja. Unaamini kweli Yanga kuna kitu anakihitaji.
Kwa hiyo ina maana hata kina Chama hawezi kuwasumbua Yanga kweli?
Chama hawezi kumsumbua Yanga. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba huwezi kulinganisha. Yanga na wachezaji ambao wanajituma, wanamwagika jasho kwa niaba ya timu yao. Na unaangalia leo Aziz Ki alikuwa tayari kufa uwanjani kwa niaba ya point 3.
Kwa hiyo unadhani kwa matokeo hayo unaweza tukasema kwamba ile mijadala kwamba kati ya Aziz Ki na Chama nani bora inaweza ikafutwa kwa siku ya leo?
Yaani ishafutika, Aziz Ki ni bora. Nisikilize. Yule jamaa hachezi na jukwaa. Yule jamaa anacheza mpira, jukwaa ndio mnamshangilia. Na hiki ndio kitu nilichokuwa nasema. Wachezaji wa Yanga hawachezi na majukwaa. Wanacheza mpira, jukwaa linashangilia. Unaona kilichotokea. Yanga kafungwa na bado ameonyesha ubora alionao.
Kwani kuna watu ambao bado wanacheza na majukwaa kwenye timu zingine?
Wewe hujaona kwenye mechi zetu. Hujaona kwenye mechi zetu wachezaji wetu mabisho. Na ndio maana nilikuwa nasema wana kitu cha kujifunza kwa wachezaji. Jitihada na uwezo binafsi umeamua matokeo ya leo.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Simba wajifunze kwa Yanga.
Jitihada kujituma, waache ubisho, waache kucheza na majukwaa. Wachezaji wetu acheni kucheza na majukwaa. Leo unaangalia Yanga alikuwa anapigwa, wanapambana, wanachomoa, wanapambana, wamechomoa hadi wanapata pointi 3. Ilikuwa sio kitu rahisi.
Kesho mna mzigo pale Misri, vipi? Mnautua au mnaondoka nao?
Ile imeisha. Game ya Misri imeisha.
Imeisha kwa maana ipi?
Yaani nadhani hata sasa hivi Simba wanajiandaa na mechi zijazo. So ile ishaisha.
Ile game kipa Yanga unadhani wangeweza kutoboa?
Al Ahly anavyocheza hapa kwa Mkapa na Yanga hii, oya angekufa goli kibao. Mimi nawaambia quality ya Yanga ina uwezo wa kumfunga Al Ahly nje ndani.
Bwana.
Hatari.
Shukrani sana.
Haina.
WAY TV, sisi ni njia.